Wakulima wa mpunga eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wamekadiria hasara kubwa kwa muda wa miaka 5 iliyopita kufuatia mashamba yao kuvamiwa na aina ya konokono wanaojulikana kama apple snails na ambao huharibu mimea. Hali hii imechangia uzalishaji wa mpunga kupungua kwa viwango vikubwa na kuathiri uchumi wa taifa. Kama anavyoarifu Clement Masombo, huenda wakasaidika iwapo ushirikiano kati ya ubalozi wa Israel humu nchini Kenya na wataalamu wengine utafanikiwa kwenye mpango wa kudhibiti konokono hao na maambukizi ya ugonjwa wa kichocho.
Kila siku maelfu ya wakulima wa mpunga eneo la Mwea hujitokeza kuendeleza kilimo chao shambani wakiwa na matumaini ya kupata fedha za kujisitiri pamoja na familia zao. Ila kwa miaka 5 sasa, wakulima hao wamekadiria hasara kubwa, huku viwango vya uzalishaji wa mpunga vikipungua maradufu. Yote haya yamesababishwa na aina fulani ya konokono ambao wamevamia mashamba ya mpunga eneo hilo.
Wakati hizi konokono ziliweza kuvamia hapa na hakuna ndawa na hakuna tiba zake, unakuta kwa ekari moja unavuna kuanzia hata magunia 15, 18 ama 12.
Mkulima Bernard Maina anasema wamejaribu kudhibiti konokono hao kwa kutumia kemikali na mbinu nyingine bila kufaulu.
Hizi konokono hazijapata ndawa ya kunyunyizia ama ya kupiga ndio siangamie. Tunajaribu tu kuokota wakati mwingine kwa karai. Unapookota kwa mikono kwa shamba unaweka kwa karai, unatokezea huko nje, hauwezi hata ekari moja hata kuota hauwezi okota.
Anaongeza kuwa hatari zinazoambatana na uwepo wa konokono hao ni zaidi ya kupungua kwa uzalishaji wa mpunga. Wanaofanya kazi shambani pia wanakabiliwa na hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa kichocho.
Hii bilharzia inakuwa kwa maji, inaishi kwa maji, na unapoingia kwa shamba bado kuna ile inakuwa affect kwa miguu ama kwa mikono.
Hata hivyo, huenda wakulima wakapata afueni na suluhu ya kudumu baada ya wataalamu kutoka taasisi ya uchunguzi wa matibabu KEMRI kwa ushirikiano na ubalozi wa Israeli nchini kushirikiana na kutafuta suluhu ya tatizo hilo.
The snails, the way they do is that they would get there and populate in huge numbers, and they would eat away, chew the stems of the rice itself as it's growing.
We came into this through the development of novel biotechnologies for aquaculture, in which we grow freshwater prawns in monosex cultures. This means that whenever you use them, they are not becoming invasive. You can use them in the field.
Wataalamu sasa wameanzisha matumizi ya wadudu spesheli watakaotumika kumaliza konokono hao na pia kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa kichocho. Clement Masombo, KTN.
Kutoka Mwea turejee hapa Nairobi ambapo mwakilishi